Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi hazina ya mikopo midogo midogo ya serikali kwa vyama vya ushirika na vikundi vingine vya uwekezaji kuanzia mwezi ujao.
Na waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui ametangaza kuwa rais atazindua hazina hiyo mnamo Februari tarehe 15 mwaka huu.
Ripota wetu Margaret Kimathi ana maelezo kwa kina.
Hustler Fund, jiinue, jiendeleze.
Mwezi mmoja baada ya hazina ya Hustler kuzinduliwa na Rais William Ruto, serikali sasa imezindua kamati maalum ya kupanua huduma zake na kuanza kupeana mikopo kwa vikundi. Aidha, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Simon Chelugui amesema kuwa uzinduzi na utoaji wa mikopo kupitia vyama vya ushirika na vikundi utafanywa mwezi ujao.
These are now ideas, discussions have come. We have out of 360 deposit taking SACCOs, 51 have already expressed and even made commitment, promissory commitments to contribute. It's a bit capital intensive. It will cost us about 1 billion shillings, but members themselves have already made plans for up to 200. We are now working as a government to see how we can support them in ensuring we deliver the two projects.
Akizungumza hii leo katika kaunti ya Nyeri, Chelugui amesema kuwa mikopo hiyo midogo itatolewa kwa Wakenya bila masharti mengi, huku akiongeza kuwa kwa sasa wanaendeleza marekebisho ya vipengele vya hazina ya Hustler kuiboresha na kuipanua, mbali na kuzindua jukwaa la kidijitali ambalo litaunganisha vikundi vyote na kuviboresha.
They can clear checks, they can have their own central clearinghouse, and that creates the third payment system in this country. They can finance LPOs at the county level in Nyeri. A borrower can go to Nyeri, gets an LPO from an institution in Nyeri.
Wakati huo huo, Chelugui alitoa wito kwa vikundi kuendelea kukuza ustawi wa kijamii na kiuchumi na kukuza uaminifu, uwazi na uwajibikaji.
This central SACCO Central will be able to bring all the membership of all the SACCOs into one platform.
Chelugui alitangaza kwamba kufikia jana jioni serikali ilikuwa imetoa shilingi zaidi ya bilioni 14 za hazina ya Hustler kwa Wakenya, huku wateja hao wakiweka akiba ya zaidi ya shilingi milioni 7. Margaret Kimathi, NTV.